Kinachoendelea hapo ni kwamba sisi wenyewe tumekubaliana kutokubaliana. Sawa? Tumekubaliana kutokubaliana kwa sababu baada ya kutokea sakata mimi niliomba kwamba tukae chini.
Kutokubaliana.
Sawa? Na viongozi wasiende mahakamani. Sababu nalijua sakata la mahakama liko vipi. Japokuwa wanataka kutumia nguvu kubwa. Sawa? Mimi situmii nguvu kubwa. Mimi nakwenda kisheria tu. Sawa bwana? Hii sheria najua nikifuata hivi nikifuata hivi itakwenda sawa sawa. Sababu ile kesi ina mwaka mzima, kama ningekuwa nataka mimi kuliweka uwanjani hilo ningekuwa shaliweka muda mrefu. Lakini sikufanya hivyo kwa sababu mimi mwenyewe na mapenzi ya Yanga, sawa? Wamekuja kuliamsha wao wenyewe. Sawa? Wataka kunichafulia jina. Na mimi nimezungumza kutokana na jinsi wao walivyonichafua ili kuondoa huu uchafu. Kesi ipo mahakamani. Nadhani tarehe 19, 17, 19 kitu kama hicho. Kuna kesi kule imefunguliwa na board trustee ya Yanga, Yanga hii ya katiba ya 2022. Sawa? Na sisi kesi yetu ambayo tulikuwa tumefungua mpaka tukashinda ni kesi ya board trustee ya mwaka 68 2011.
Ndio.
Umeelewa? Ni vitu viwili ambavyo haviingiliani.
Ila wao wameenda kushtaki kwa kutumia bodi gani?
Ya katiba hii mpya 2022, si ndio bwana? Ehe. Kwa hiyo 21 22. Kwa hiyo hili siku ile tukiliangalia nakuta kwamba kila tukokaa tunashindwa kuelewa. Hawa wanaingia kama nani kwenye kesi hii? Kwa sababu sisi hatukuwashtaki hawa board trustee hawa. Sisi tuwashtaki ndo hawa huku wa katiba yetu ya 68. Hawa wanaokuja kufungua mashtaka yale mahakamani ni kama nani?
Ambayo ni bodi ya wadhamini ya mwaka 2022.
Ni kama nani? Sisi hatukuwashtaki wale. Kwa hiyo hili linaonekana moja kwa moja kwamba kuna kitu ambacho kiko chini ya kapeti ambacho sisi hatukifahamu. Sababu sisi tumechukulia kwamba huu ni mchezo, tumekwenda kwa haki kudai haki zetu. Sawa bwana? Sasa ukitaka kuliangalia hilo ni kwamba baada ya kufungua ile kesi wao wakaomba, sawa, wawe mmoja wa kushirikishwa katika kesi yetu sisi. Kwa sababu hukumu ile ilipotoka kwa mama, haikuwashirikisha wao. Umeelewa? Ile kesi ndogo ya kutaka yale maombi, hapa kuna kesi ndogo hapa lazima itembee. Sawa bwana? Hii kesi inatakiwa sisi lazima tuwepo. Sawa, tuletee summons na sisi tuwepo katika kesi ile. Mahakamani si unajua kuna ile kuvutana. Huyu anasema mimi nataka kuingia, sisi tunasema huwezi kuingia. Unataka kuingia, hoja zile zote anazokuwa nazo mheshimiwa. Akishaona katika zile hoja ambazo mnazopingana ipi iliyokuwa sahihi, pale ndo anatoa mamlaka kwamba hawa wanastahili wakafaili maombi yao ya kuingia. Lakini sisi hatukuitwa. Tunakuta ruling tayari ishatoka ruling kwamba wale tayari wamekubaliwa wafaili maombi yao. Sawa? Wanafaili yale maombi yao, sisi wametuletea summons siku ya Alhamisi, wametuletea summons. Sawa? Tunahitajika mahakamani, yani tarehe 30 ambao ni kesho. Sisi tuko ready kwenda. Kesi ndani ya makaratasi yao wameizungumzia ile kesi itakuwa saa 7 mchana. Lakini leo court server katupigia sisi simu. Mnatakiwa saa 2 kesho mwe mahakamani. Sawa? Kwa sababu sisi tushapitia mambo hayo kwamba sisi hatuwezi kuja saa 2. Sawa? Saa 2 kama kuna kesi yenu endesheni moja kwa moja, sisi tutakuja saa 7 kama mlivyotuandikia saa 7. Sisi tutaingia pale. Alafu tutajua hapo.
Nyinyi mtaka sasa kwa njia ya simu, mnataka kile barua iliyoletewa
Ndio maana yake. Sisi tunatekeleza kutokana na ile barua ya mahakama.
lakini sio.
Sio mtu atupigie simu kwamba natakiwa saa 2. Sielewa? Tunataka ile kutekeleza ile amri ya mahakama kwamba mnatakiwa saa 7 muwe mahakamani. Sasa mtu akitupigia simu kama kwa tuseme wakati huo ndio umetusema zile karatasi unatupigia kama twende asubuhi. Kuna nini? Barua zako zipo hapo. Kuna nini? Kuna habari sisi tunazipata ambazo hatujathibitisha kama ni kweli hizo au ni propaganda tu kwenye manake wanaopiga simu wako wengi. Kuna simu imepokewa na rafiki yangu mmoja ametambulia kama ni jeshi la polisi Tanzania. Anatakiwa Mwaipopo Magoma na mwanasheria wetu.
Ambaye yule alihusika katika ile kesi. Twende pale.
Wapi?
Polisi.
Polisi gani?
Central hiyo.
Okay, mjini.
Mjini hiyo. Na alipoulizwa mwanasheria wetu kuhusiana na hili, naye kakiri kupokea hiyo simu. Ambaye sina namba simu hiyo sina, ni mimi tu. Ndio sina wito wa simu basi.
Kwa hiyo wito unaandika kwamba wewe mwanasheria Mwaipopo mlipoti kituo cha polisi.
Kituo cha polisi. Sheria bwana. Sasa sielewi kuna picha gani ambayo anataka kuchezeshwa. Kwa sababu huko nyuma baada ya kutoka hii sakata wengi walikuwa wanazungumza kwenye simu. Anayekutukana na kutukana. Sawa na? Anayekuambia tutakuja kukuteka hapa tu. Wanasema tutakuja kukunyonga, wanazungumza na kwamba sisi tunataka kuweka wewe ukae ndani, ukitoka huko basi wewe marehemu, wanaongea. Umeelewa?
Tisho.
Vitisho vilikuwa vikubwa sana mpaka kiasi kwamba sisi ilibidi tukubali matokeo. Kama njoni mtuteke. Sawa? Tuweni. Fanyeni lolote mnaotaka kutufanya, lakini ukweli utabaki pale pale. Lazima sisi tulilie haki yetu ya kimsingi.
Ndio.
Na tulifanya mawasiliano kama hivi ya vyombo vya habari. Tukamwambia Mama Samia kwamba watu wanakanyaga katiba za ndogo ndogo hizi, lakini kesho tutakuja kukanyaga katiba kubwa ya nchi. Sawa? Yeye ni rais wa nchi, wa wananchi wote. Sawa, isijitokeze kikundi kidogo kikawa wao ndo kinachukua mamlaka. Sawa? Kwamba wao ndo marais wa nchi, hapana. Sawa? Hili nimeliona leo sasa kwamba watu wanafanya njama za makusudi tu kutukamata, sawa? Watu weke ndani.